Sabian, tunda nambari 7 katika yale matunda ya ikhlas. Al-ikhlasu sababun lilfawzi bidhilli llahi yauma alqiyama. Unapokuwa na ikhlas inakuwa ni sababu ya kwenda kuwekwa kwenye kivuli cha Allah yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama, ikhwata aliman, ni siku ambayo ni nzito. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Siku ya Kiyama mtu atakwenda kumkimbia ndugu yake, yule ambaye unayempenda ndugu yako, ambaye hutaki atukanwe, hutaki afanyiwe jambo lolote baya. Yauma alqiyamati, siku ya Kiyama utakwenda kumkimbia huyo ndugu yako. Wa ummihi wa abi, vile vile baba yako unayempenda, mama yako unayempenda, siku ya Kiyama utakwenda kumkimbia, na mke wako na watoto wako wote. Siku ya Kiyama wakija, baba, mume wangu, hakuna cha mume, hakuna cha baba. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni, kila mmoja siku hiyo atakuwa kuna jambo la mshughulisha, hataki habari na mtu mwingine. Kila mmoja anaangalia nafsi yake, nitafaulu ama nitafeli. Siku ya Kiyama ni siku ambayo mwenye kunyonyesha atamtupa mwanawe, yule ambaye kwamba mwenye mimba ataizaa hata kama ni mimba ya mwezi mmoja, yauma alqiyama. Sasa yule ambaye yuko na ikhlas yauma alqiyama atakuwa chini ya kivuli cha Allah jalla sha'nu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, sab'atun, watu saba, yudhilluhumullahu fi dhillihi, Mwenyezi Mungu atakwenda kuwaweka katika kivuli chake, yauma la dhilla illa dhilluh, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhum, na miongoni mwa hao watu saba, rajulun, ni mtu ambaye dhakara Allaha khalian, amemtaja Mwenyezi Mungu akiwa peke yake, fafadat ainah, na macho yake ikawa yanamwagikwa na machozi. Umefanya ya kuyafanya, umemkosea jinsi ulivyomkosea Allah jalla fi ula, ukaamua kukaa mahala ukajutia yale uliyomfanyia Allah jalla fi ula, macho yako ikawa yanabubujikwa na machozi kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Yauma alqiyamati, watu wanapata shida, watu wanahangaika, utakuwa chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, na kivuli chenyewe ni tahta arshillah, chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, umekwenda kuhifadhiwa mahala kama pale. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1423, Muslim kaipokea kwa nambari 1031, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3603. Qala an-Nawawi rahimahullah, Imamu an-Nawawi amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, fihi fadilatu al-bukai min khashyati llah. Katika hadithi hii inatuonyesha ndani yake kuna ubora kwa yule ambaye kwamba atakaa aliye kwa kumwogopa Allah jalla fi ula. Lakini leo maal asafi shadid, kumpata mtu analia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nadra sana. Na mpaka leo ukimsikia imamu anasoma Qur'ani yabki, analia, baadhi ya watu wanamshangaa imamu, limadha yabki, kwa nini analia? Ina maana shida zimekuwa nyingi nyumbani, ina maana matatizo ni mengi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini lau kama unajua ubora na fadhila, ukakaa ukalia kwa ajili ya Allah jalla fi ula, haya ndiyo malipo ambayo unakwenda kuyapata mbele ya Allah jalla fi ula. Lakini wengi tunalizwa na nini? Tunalizwa kwa sababu ya mapenzi, wapenzi wetu wametukimbia, ama sivyo?
Jitu linakaa na ndevu zake linafanya nini? Mke wangu anikimbia, watoto hawa watalelewa na nani? Nionee huruma basi mwenzako, moyo wangu uko kwako, nsamehe bwana, kaa tulee watoto. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema An-Nawawi rahimahullah katika hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fihi fadilatu lbukai min khashyati llah, ndani kuna ubora wa kulia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa fadlu ta'ati sirri, na kuna ubora wa kumfanyia ibada Allah kwa siri, kuna ubora wa kumtii Allah jalla fi ula kwa siri. Likamali likhlasi fiha, hii ni kukamilika ile ikhlasi ndani yake. Na ndiyo maana ukitaka kumjua mtu ana ikhlas, mara nyingi zile swala za usiku huwa anaswalia nyumbani, watu ikiwa wamelala hawana habari, yeye mwenyewe amesimama mbele ya Allah jalla fi ula, yabki bukaan shadida, analia kilio ambacho ni kikali, wa huwa wahda, yeye yuko peke yake wakati huo. Kwa sababu unapolia mbele za watu yawezekana una ikhlas wakati unalia, lakini wale waliokuzunguka ikawa wanakutafsiri makosa, wakisema hadha mura, huyu ni mtu ambaye anajionyesha. Kwa nini asilie nyumbani kwake? Kwa nini asilie usiku yeye na Mola wake? Kwa nini analia mbele za watu? Hadha mura, huyu anajionyesha. Baadhi ya watu wana kasumba kama hizo. Na ndio wakati mmoja kuna mwanachuoni mkubwa, jina lake limenitoka kidogo, aliingia msikitini akamuona bwana amekaa pembeni kule, yadhkurullaha wa yabki, anamtaja Mwenyezi Mungu na analia. Huyu mwanachuoni akazungumza ndani ya moyo wake, haya maneno hakuyatoa kwenye ulimi, bali alizungumza ndani ya moyo wake. Faqala, akasema hadha murain, huyu anajionyesha. Mwanachuoni huyu anasema baada ya kumdhania makosa yule ambaye alikuwa akilia kwa kumtaja Allah, Allah aliweza kuniadhibu adhabu gani? Aliweza kunipa uzito, sikuweza kusali qiyamu laili miaka 5. Na ilikuwa ni kawaida yake, kila unapofika wakati wa qiyamu laili, wakati wa tahajjud, yeye anaamka, hakuna mtu ambaye anayemwamsha. Ameweka kidude chake cha maji ya kutawadha, anatawadha pale, thumma yusalli, kisha anaswali. Lakini anasema baada ya kumdhania yule bwana makosa, nikasema hadha murai, huyu anajionyesha. Miaka 5 Allah jalla fi ula alinipa uzito, sikuweza kuswali qiyamul laili. Haya, leo tunadhaniana mangapi? Leo tunatafsiriana mangapi kwa yale ambayo tunayoyafanya? Kwa hiyo wapenzi katika imani, kuna ubora wa yule ambaye atakuwa anajificha mahala yuko yeye na Allah jalla fi ula, ikawa analia. Ubora wake ni nini? Ni kupata kivuli cha Allah jalla fi ula, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwenye kitabu An-Nawawi fi Sharhi Muslimin, kitabu nambari 7 ukurasa ni wa 109, utakwenda kuyapata maneno haya.